Habari, leo karibu tena kuna chaneli yetu ya Usiteseke Tena. Leo kuna jambo kidogo nataka tuongee. Wakati mwingine yule unayempenda anaweza asikupende na akagoma kabisa kuambatana na wewe kwenye safari ya mahusiano unayotaka kwenda naye. Ukipenda haimaanishi unayempenda atakuwa na hisia sawa na zako. Hapana. Anaweza kuwa tofauti kabisa na wewe. Wakati mwingine hata kama mnawasiliana kwa ukaribu sana. Ndiyo, ni kweli kabisa una hisia na yeye, lakini yeye hana hisia na wewe. Na anaonyesha kila dalili za kwamba hayuko interested na wewe. Sasa kupenda kwako hakuwezi kubadili moyo wake, wala kujitesa kwako kwa sababu unampenda hakuwezi kumbadili akakupenda kama utakavyo. Usifikirie hata kujidhuru, kwa sababu hata ukifanya hivyo bado hautaupata moyo wake. Utapotea na kujiharibia maisha yako, hakuna kitu utampunguzia au kumwongezea. Kumbuka, kila mtu anao uhuru wa kumpenda amtakaye, kama wewe ambavyo hutaki kujilazimisha kumpenda usiyemtaka, na yeye vivyo hivyo. So, hekima ni hii, usilazimishe ukubariki usipokubalika, maana hautathaminiwa na hutaona raha ya maisha. Kuna mahali pako na hapo utapata unachokitaka. Unawaza kujiua, unaona dunia haina maana kwa sababu ya mtu mmoja asiyekuelewa. Hii si sahihi. Niamini mimi, kuna mtu sahihi kuliko huyo anakungoja. Utengeneze mazingira yako vizuri na yeye ajitokeze. This is not joke. Wala sio kutiana moyo. Huu ni ukweli. Kuna mtu mahali anakusubiri utoke kwenye hayo mahusiano yako yasiyo sahihi, utulie na yeye ndio ajionyeshe. Ulimwengu ni mkubwa sana na unahitaji na uko na mahitaji unayoyataka. Najua maumivu unayopitia, pole, lakini nikusii uanze kujipenda, kujithamini na kujitunza, kwa sababu umejisahau na huyu asiyekujali. Naona umekubali kujitesa kwa sababu ya mtu hata asiyejali kuhusu kuteseka kwako, na hana hata habari kama unaumia hivi. Please, anza kujipenda na kujijali wewe binafsi, usijiadhibu kwa ajili yake. Najua utasema si vyepesi, lakini niamini mimi, anza kujipa kipaumbele na kujitoa kwa ajili yako mwenyewe na watu wako wa maana waliokuzunguka. Soon utakuwa sawa na kila kitu kitakuwa kizuri kabisa. Naitwa Angela Kanine, usisahau kusubscribe, share, like na comment. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.